Wenza wa urais uliofanyika siku ya Jumanne, hisia mseto kutoka kwa Wakenya. Makala ya Sauti ya Mwananchi yanaangazia mdahalo huo ambao ulishirikisha Rigathi Gachagua wa muungano wa Kenya Kwanza, Martha Karua wa Azimio, Justina Wamae wa chama cha Roots na Ruth Mutua wa Agano. Naam, Sharini Mwende anatuletea makala haya.
Kufuatia mdahalo wa wagombea wenza wa urais uliofanyika siku ya Jumanne, kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunaangazia hisia za Wakenya za jinsi ambavyo wagombea hao walivyofanya.
Maoni yaliyonipendeza ilikuwa ni ya Martha Karua, kwa sababu Martha Karua did not talk about people. You see, he was talking about yenye watafanya.
Gachagua alikuwa ameanza mzuri, lakini amekuja ameharibu mpaka Martha ndio alikuwa the best. Martha ameongea mzuri, ametoka bila hasira, yani ameongea kama mzazi.
Rigathi aliperform juu vitu alisema ni vitu alitoa kutoka kwa roho yake, vitu zina face wa Kenya, vitu yani zinasimama na Wakenya wote.
And niliwatch tu part ile ya kina Justina, and it was good, by the way, because the lady has the confidence and I think ako smart kiakili, not kwa kitabu, ile smartness tu ile ya kuzaliwa. I think akiweza to lead, we can go somewhere. Tunaweza pata change.
Ni huyu mwenzake Ruto alishinda Martha Karua na mambo yote. Juu Martha Karua aliulizwa maswali akawa sasa hana cha kujibu, ni kama analia. So hii wao wengine wako juu sana. Hii akina Martha Karua ndege yao inapaa chini. Sasa ile ndege iko juu ni ya Ruto.
Wakikuja kuongea wakati mwingine, mtu aongelee manifesto yake, what he will do for Kenyans na vile atafanya kwa vijana. Nasikia siku hizi huwa wanasema tu vijana, vijana na vijana, they remain at the same same stage. Wale wazee ndio unaona wanapata kazi, vijana tumesomesha wako kwa nyumba wanakaa tu, they have got degrees. Kijana wanaanza kumpatia kifagia fagia barabarani, which is hata kijana hawezi enda, anarudi tena kwa kutegemea wewe.
Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na mdahalo huo wa wagombea wenza wa urais, wengi wakionekana kufurahishwa na
Kama mwili wa marehemu Tom Okwach uliokuwa